Nikushukuru kwa kunipa nafasi. Nianze tu kwa kusema kwamba unapozungumzia serikali ya viwanda halafu huna umeme ni sawasawa na binadamu anayeishi halafu hakuna hewa. Hilo ni wazi. Kwa hivyo niipongeze sana serikali ya Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa juhudi wanazozifanya za kuhakikisha kwamba tunajenga serikali ya viwanda na umeme upo. Kikubwa ambacho nitakizungumzia na nitatoa ushauri, cha kwanza ni namna gani tuwe na umeme wa kutosha. Huu mlolongo wa kusema megawatt 20, megawatt 40, forget about it. Zungumzia megawatt 2000 za Stiegler's Gorge. Zungumzia sasa hivi tuanze mpango mkakati wa kuweka umeme wa makaa ya mawe megawatt 5000. Haya mambo tunayoambiwa eti tukienda kwenye makaa ya mawe tutachafua hewa. Nenda Marekani, nenda Uingereza, umeme wanaotumia percentage kubwa ni ipi? Teknolojia imebadilika. Teknolojia imebadilika. Twende pale tuwe na mpango mkakati wa kujenerate umeme wa makaa ya mawe mkubwa, na tutajenga teknolojia inayoweza kuabsorb zile fusion, zichukue zile fumes zote, kusiwe na matatizo. Na faida kubwa tutakayopata, wananchi wengi watapata kazi katika maeneo hayo. Miji iliyoko karibu na pale itakuwa imeendelea, na umeme tutakaokuwa tuna generate ni wa bei nafuu. Duniani umeme wa bei nafuu ni maji na mkaa. Alafu hao hao wazungu wanaojenerate umeme wa mkaa wanatudanganya danganya hapa. Danganyweni nyie, sio Kitwanga. Ni lazima tufikirie, ni lazima tuwe na uwezo wa kuwa na kujua teknolojia hii tutaipataje. Lakini kila siku tunalalamika hapa, tunazungumzia nyie mmekuwa wataalamu sana kuliko wazungu ambao wana umeme wa makaa ya mawe miaka nenda rudi na bado wanaishi tu na wana afya nzuri hata wakati mwingine kuliko hata sisi. Jamani, lazima mje hapa na mpango mkakati. Hatutaki hizi megawatt 200, 300. Big big. Tunakuwa na megawatt, tumepanda kutoka megawatt 1450 mpaka megawatt 1517. Hilo Mheshimiwa Waziri mdogo wangu usilitaje, mimi hilo siwezi kukusifia nalo. Come with big, kama ulivyo big. You are a good person, you are doing wonderful job. Na hii miradi midogo midogo mingi, it is costing a lot kuimanage. Yani una manage mradi wa megawatt 20, una afisa utumishi, una engineer, una nini mwingine hivi. Naongea na mwenyekiti, tatizo kubwa la watu wa huku wanapenda kusifia vinavyofanywa na CCM, wao wamelala tu. Sasa hivi REA, kila mtu anasifia REA, kila mtu anasifia REA, kila mtu anasifia REA. Lakini nazungumza with this feeling because I love my country. I'm ready to die for it, and there is nobody can change me on that. Kama ulikuwa hujui kwamba najua Kizungu, njoo nikufundishe Kisukuma.
Nizungumzie swala ambalo liko hapa lida, kila mtu analisema, ukosefu wa pesa, ukosefu wa pesa. Hivi kwa nini unakosa pesa? Hivi kwa nini unakosa pesa? Wewe kama ni waziri wa fedha halafu unasema hatuna pesa, ondoka hapo. Wewe kama ni mbunge wa jimbo fulani, wananchi wako wanasema unajua kuna matatizo, kuna matatizo, ondoka hapo. You are being a human being and you are given that opportunity to save that place because people trust you and you must think. No thinking, get out of that place. Kwa hivyo mimi niwaombe ndugu zangu wabunge, niwaombe ndugu zangu wabunge, la kwanza ambalo litatufanya tuisaidie nchi yetu, kuthink, kuthink, kuthink and implement. Work hard, work hard, be ready to die for what you requested for. Tunakuwa tuna shida mno mimi.
Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Waitara, naomba ukae. Mheshimiwa Waitara, naomba ukae. Mheshimiwa Waitara, naomba ukae. Mheshimiwa Kitwanga, naomba uendelee.
Haya.
Kwa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe ndugu zangu wa REA, we are here and we have brain. Mkiwa na upungufu wa mawazo, tupo. Watanzania lazima tuweze kusaidia mahala popote, tuache kulalamika. Unalalamika kwa nini? Hujala, kula, shiba, fanya kazi. Hata mimi asubuhi sikuwa na hela, nimekwenda kufanya kazi, nimepata.
Asante sana mheshimiwa, asante sana. Nashukuru mheshimiwa. Asante mheshimiwa, natamani nikuongeze muda lakini muda umeisha.
Ongeze dakika 5, dakika 5, dakika 5.
Mheshimiwa
Asante sana mheshimiwa.
Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana mheshimiwa.